Hii ni Sayansi Tips. Karibu katika chaneli yetu, hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale zinapotoka. Asante.
Ya siku ya leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu vyakula hatari kwa mama mwenye mimba. Katika kipindi hiki chetu tutaangalia vyakula vitano hatari kwa mama mwenye mimba. Pia tutaangalia jinsi ya kuvifahamu vyakula hivi na pia tutaangalia vyakula hivi vinaathiri nini katika mwili wa binadamu. Hivyo basi, fuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii ili kufahamu kila kitu. Kama nilivyosema awali, leo tunakwenda kuangalia vyakula hatari kwa mama mjamzito. Na tutaangalia vyakula vitano. Chakula cha kwanza ni samaki wenye kiwango kikubwa cha madini ya mercury au zebaki kwa Kiswahili. Samaki hawa wana madini mengi ya mercury. Madini ya mercury huwa yanavuruga utengenezaji wa ubongo wa mtoto. Hivyo basi inasababisha kuzaa watoto wenye ulemavu wa akili au matahira. Hivyo basi mama mjamzito haruhusiwi kula samaki hawa wenye kiwango kikubwa cha mercury kwa sababu wanaweza kusababisha kuzaa watoto ambao hawana akili timamu. Mfano wa samaki hawa ni dagaa wakubwa na papa. Chakula namba 2 ni mayai mabichi. Mayai mabichi hayaruhusiwi kula mama mjamzito kwani yana madhara katika afya ya mtoto, hivyo hayaruhusiwi kula mayai mabichi na pia haruhusiwi kula vyakula vinavyotengenezewa kutoka kwenye mayai mabichi. Chakula namba 3 ni maini. Maini yana kiwango kikubwa cha madini ya chuma na pia yana kiwango kikubwa cha vitamini A. Hivyo basi vitamini A inapozidi kwa mtoto huwa inasababisha madhara katika ukuaji na uendeleaji wa afya ya mtoto. Hivyo basi kula maini yaliyozidi kwa wingi kila siku inakuwa ni hatari kwa afya ya mtoto aliyoko tumboni kwa sababu vitamini A vinakwenda kuzidi tumboni. Chakula namba 4 ni kahawa. Kahawa kwa kitaalamu wanasema kahawa inaweza kutoa mimba kwa sababu kahawa inafanya maji kukauka ndani ya mwili na pia kahawa inasababisha watu wengi kuzaa watoto njiti, watoto ambao hawajafikisha umri wa kuzaliwa. Na pia kahawa inaweza kusababisha kuzaa watoto wenye umri mdogo. Hivyo basi haruhusiwi kunywa kahawa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kahawa ina kiwango kikubwa cha kafeini. Hivyo kafeini ina madhara makubwa katika mwili wa mama mjamzito na mtoto aliyoko tumboni. Chakula namba 5 ni nyama mbichi. Kama unavyofahamu, wanyama mbalimbali wana wadudu mwilini, wadudu hatari hatari. Kwa mfano tuseme mnyama kama ng'ombe ana wadudu mbalimbali ndani ya mwili, kwa mfano bakteria na minyoo. Hivyo basi unapokula nyama mbichi au nyama ambayo haijaiva vizuri, imechomwa ovyo ovyo, inaweza kusababisha mama mjamzito akala bakteria wengi au akala minyoo wale ambao ni hatari kwa afya yake mwenyewe na mtoto aliyoko tumboni. Hivyo basi unapoandaa nyama hakikisha unaiandaa vizuri kwa manufaa yako mwenyewe na manufaa ya mtoto aliyoko tumboni, kwani minyoo hawa wanaoingia ndani ya mwili wako na bakteria wanaweza kusababisha madhara kwa mtoto aliyoko tumboni au mama mjamzito mwenyewe. Na hivi ni vyakula vitano hatari kwa mama mwenye mimba. Video inayofuata tunakwenda kuangalia matunda hatari kwa mama mwenye mimba. Hivyo basi hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video hii ambayo itaelezea matunda hatari kwa mama mjamzito. Subscribe ili wa kwanza kupata video hii. Pia tunakuomba ulike video yetu na kushare ili video yetu ifike mbali na ifike mbali. Asante, karibu katika channel yetu.